Kisha tunaingia miezi ya emba.
Okay. Ehe. Sasa ndio hiyo sasa hiyo.
Tunaingia kwenye miezi ya emba.
Yes. Ember.
Sasa kwenye miezi ya emba ndio watu hufanya mistakabali mingi sana ulimwenguni.
Ember. Ulimwenguni. Yeah.
Sasa katika hiyo hali ndio tunaweza kulainisha.
Mhm.
Sasa mipango hiyo unasikia watu wanasema kuna rapture inakuja, sio rapture inakuja venye wanafikiria.
Yeah. Mm. Ya habari zenu, niite tena Kizeekizende, niko hapa na bila kupoteza wakati, ningependa kukusalimia NduraWaruinge, habari yako? Lakini vizuri kumwona leo bana.
Nzuri nzuri sana. Vipi?
Jana unaambia nimedunga, lakini leo bana umedunga.
Leo ulinigonga, umejidunga kama British mwenyewe
Leo bana nimedunga sababu nilikuwa najua nakutana na wewe rafiki yangu. Hii ni kama hili hii bana imenimaliza hii.
jana, mimi nikasema nikugonge. Ala.
Hii imenimaliza bana.
Vipi vipi lakini?
Unaona vile amedunga ni sawa. Ni apostle mwenyewe ni salama.
Uko salama? Uko salama kabisa?
Salama ni kabla sijaanza hata kukuuliza, ningependa usalimie watu pale katika ile kamera na uambie ni vipi mambo yanaendelea huku, sababu najua kuna wengi pale wanangojea.
Yeah. Huko ni kuzuri, nimekuwa na shughuli nyingi kutoka asubuhi, kutoka jana usiku, asubuhi, usiku, siku kucha tumekuwa na siku nzuri, watu wengi tumekuwa nao, tumeonana na wamebarikiwa, na sina ubaya. Kila kitu nakuomba tu wewe ambaye ni mtazamaji wa kipindi cha, ni shabiki wa kipindi cha Kizeekizende Papa wa London, na kuuliza tu kaweza kusubscribe kwa heshima tu na kisha kushare hii message ndio kaweza kufikia watu wengi, na pia ubonyeshe kile kidule cha ile bell ya grey, ndio maana wakati wote wanapo upload hizi messages unazipokea moja kwa moja.
Ndio hapo, asante.
Yes.
Sijui kama tena nikusalimie, nikwambie asante sana kuja, na nikwambie nimeshinda vizuri leo, na nilikuwa na shughuli kadha pale, nikasema lazima nije, singe shughuli sikuwa nyingi, lakini yes,
Unajua? Yeah, asante. Natumai ulikuwa na shughuli nyingi na shughuli ni nyingi hapa. Unajua huko kila kitu usipofanya kazi hata siku moja, matatizo kweli yanakuwa mengi.
nilikuwa mzigo pale, ndio hiyo.
Lakini sasa uzuri tunasema tunashukuru Mungu kwa yote. Tunashukuru Mungu tena kwa kukuona tena hapa Ebeneza.
Na asante, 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 asante.
Ebeneza pamekuwa makao mazuri, mahali pazuri, wamenipokelea kwa uzuri sana na tumekaa na wao kwa upendo, na huko nimekuta wakiwa na wasiwasi mwingi, wanasema dunia inaisha tarehe 23 mwezi wa 9, kuna rapture imezungumziwa sana sana kwenye mitandao, wakisema dunia inaenda kuisha, rapture, yani kuna wale watabebwa, kuna wale wataachwa.
Yeah. Rafiki yangu ni kina nani hawa wanaongea?
Sasa wanasema mimi sijui kama nitaachwa, mimi sijui kama nitabebwa, mimi sijui nitakuwa wapi.
Mtaacho.
Lakini mimi nataka tu nikwambie, kitabu cha Biblia kinasema hata Yesu mwenyewe hajui siku yake ya kurudi.
Hata Yesu mwenyewe.
Hajui. Kwa hivyo mtu anayekwambia tarehe 7 kuna kitu kitafanyika ama tarehe 23 kuna kitu kitafanyika, ni hajielewi, ni kutokujielewa. Kuna kitu kitafanyika, lakini si rapture hiyo, sio vile wanasema.
Ndio. Yeah.
Kutakuwa na rapture ya kipekee. Itakuwa ni katika kuna kuchange, transition. Ukiangalia kuna miezi hapa London, hapa UK inakuanga na masaa 3, alafu kwa ghafla tena inashuka masaa 2.
Yeah. Ndio hiyo. Kuna mambo kama hayo, yes.
Si ndio? Unakuwa na mambo kama hayo.
Wakati wa winter na wakati wa summer kushuka.
Yes. Kuna shuka na kupanda.
Yeah, na kupanda.
Sasa kile ambacho kinafanyika, kuna transition katika ulimwengu wa kiroho. Tunatoka 3D tunaenda 5D.
Okay.
3D ni dimension, yani D inasimamia kitu tunaita dimension, na D ya 5 ni dimension 5.
Yeah. Yeah. Dimension, yeah.
Hizi ni tulikuwa tunaoperate kwenye dimension 3. Sasa tunavuka, na hii inakuja wakati wa mwezi.
Sasa tunaenda kwa 5. Yeah.
Tutakuwa na ule kivuli cha kufunika mwezi, jua na mwezi, alafu kutakuwa na giza.
Yeah.
Kuna sehemu zitakuwa na giza, lakini kuna sehemu ambazo zitabaki tu mwezi utakuwa mwekundu.
Ndio.
Alafu katika hiyo hali ukisasa kuunganisha na pale nilikupeleka Stonehenge.
Pale juzi.
Stonehenge ndio hapo wana control. Hapo ndio wana control mambo ya eclipse na mambo ya yani jua kufunika mwezi, mwezi kufunika jua, nyota kufunika dunia, kulainika pamoja na jua, pamoja na nani na mwezi, zote zikalainika, zile nyota saba zililainika pamoja, kwa zote zinakuwa control.
Ndio hiyo.
Hii ndio control tower ya Stonehenge ya mambo yote.
Haya mambo zote. Haya mambo yote.
Ndio kwa maana tukatangulia kule siku ya kwanza ya mwezi, ndio tuweze kubadilisha chochote kiovu ambacho kilikuwa kimetengenezwa, kimepangiwa kifanyike. Sasa kusudi yetu ya kwenda pale ilikuwa kucancel chochote kiovu tarehe ya kwanza kabisa ya mwezi, ndio tunaweka order.
Ikiwa tarehe 1 wa mwezi huu. Yeah.
Ndio unaona asubuhi tunaambiwa tu command asubuhi yetu.
Yeah.
Ni kuweka order ya siku.
Ya siku.
Kama siku kuilainisha kutokana na uovu wote wa kishetani, una cancel maneno yote ama mambo yote ambayo ni ya ovu, ambayo yanaweza kusababisha maisha yako yasiwe ya mazuri.
Ya sio mazuri.
Sasa una asubuhi ukiamka una cancel, kisha unalainisha siku yako.
Asubuhi una cancel. Una command the day.
Sasa mwezi wa 9 tarehe 1 ilikuwa kulainisha kila kitu, maana watu waabudu wa shetani wamekuwa na mipango mingi ya kufanya mipango yao ikaingia wenye wanataka.
Ndio hiyo.
Maana huu ndio wakati wachawi wote wanaunganika kufanya mistakabali mbalimbali. Hii ndio mwezi ambao wachawi, watu waabudu wa shetani, watu wa Mungu, Waislamu, kila aina ya watu duniani ndio wanapanga mipango yao. Maana huu ndio mwezi wa amba ama emba, sababu ni Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, ndio mwezi wa kwanza wa, yaani ni sehemu ya tatu ya mwaka.
This time. Oh, okay, okay. Oh, amba. Yeah. Ndio mwezi wa kwanza wa amba. Wa amba. Yeah. Yeah, yeah.
Na kwenye sehemu ya tatu ya mwaka ndio mipangilio hupangwa kwa ajili ya mwaka mpya.
Ndio hiyo.
Miezi hii minne ama mitatu ndio watu hujipanga.
Yeah.
So hiyo Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba.
Okay. Hebu ati September, Oktoba, November, December. Alafu ndio tunaanza Januari.
Sasa tunaanza Januari, Februari, alafu tuna Machi, tunaenda mwezi wa 4 Aprili.
Januari tena. Yeah. Yeah.
Sasa kutoka Aprili unaingia kwenye sehemu ya pili ya mwaka, ni kutoka Mei, June, July na August, miezi minne.
Ndio. Okay.
Kisha tunaingia miezi ya Emba.
Okay. Sasa ndio hiyo sasa hiyo.
Tunaingia kwenye miezi ya Emba.
Yes, yes. Emba.
Sasa kwenye miezi ya Emba ndio watu hufanya mistakabali mingi sana ulimwenguni.
Emba. Ulimwenguni. Yeah.
Sasa katika hiyo hali ndio tunaweza kulainisha. Sasa mipango hiyo unasikia watu wanasema kuna rapture inakuja.
Yeah.
Sio rapture inakuja venye wanafikiria, ni mzunguko ama mbadiliko wa dimension ama ni milengo, kwa sababu saizi tunahudumu kwenye milengo mitatu.
Wow. Yeah. Ndio hiyo.
Sasa tunaingia kwenye milengo mitano.
Yeah.
Maarifa yatapanda, teknolojia itapanda, maisha itapanda, kila kitu kitabadilika.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Utakuta mtoto mdogo, mtoto wa mwaka mmoja anakaa ni kama ni mtoto wa miaka 10.
Oh.
Na utafsiri wa kuelewa Mungu utakuwa wa hali ya juu sana. Watoto wadogo watamuelewa Mungu na watafuata Mungu sana, kwa sababu tumeingia kwenye sehemu ambayo iko na utukufu wa Mungu ulio wa juu sana. Na alafu namba 2, kuna kitu kinaitwa shift.
Shift ya mambo.
Shift, wale ambao walikuwa mbele, wazee akina baba zetu wa kiroho, wote sasa hatamu yao imeondoka.
Wanarudi nyuma.
Sasa kunainuliwa kikosi kipya, ndio watu wadogo wale sasa mababa zetu wameondolewa, tumerudi sasa wale ambao sisi tulikuwa tunasema mababa zetu ndio wamechukua the revival.
Cha watoto wadogo.
Maana revival imeanza, lakini sio vile watu walipanga. Ama nafikiria revival itakuja kwa makrusedi, revival itakuja kwenye conference. Revival ishaingia. Revival kuingia ni kwamba kizazi kimoja kimeondoka, kizazi kingine kimechukua. Sasa utaona mpaka Ukristo utapokelewa na njia nyingine. Utakuta watu wengi kwanza, hususan watu wa young generation wataingia kwenye Ukristo. Zamani walikuwa wameondoka kwenye Ukristo sana, lakini wakati wa kuingia kwenye Ukristo umefika, watarudi. Sasa na sio kuhubiriwa, watahubiriwa wao wenyewe, watajiregesha na watapata funuo mbalimbali ambazo zinawaleta kwenye Ukristo.
Wataanza kurudi.
Na utakuta sasa Ukristo utapata meaning mpya, utapata dimension mpya. Ukristo utazungumziwa vingine, na vitu vingi vilikuwa vimefichwa kwenye Biblia vitafufuliwa. Vitabu vingi viliondolewa kwenye Biblia vitarudishwa. Mahubiri ambayo yalikuwa yenye ya tatanishi kidogo, ambayo yalifichwa fichwa na wazungu, yote yale maneno yote walificha yatakuja nje.
Yataanza kufunuka.
Alafu sasa kutanyooshwa na kutalainishwa jinsi ya Ukristo utafanyika, jinsi ya ibada itafanyika, jinsi ya kila kitu kitafanyika kwenye dini, kwenye biashara, kwenye siasa na kila kitu. Ukiangalia kwenye Sijui kama uliweza kuangalia katika BBC, utaona naibu waziri mkuu wa UK alijiuzuru, yule mama alijiuzuru.
Jana juzi, yes.
Yeah. Kuna mipangilio mipya na kukafanyika cabinet reshuffle ikafanyika. Hivyo ndivyo mpaka chumi za hapa zitabadilika, ndivyo maisha ya hapa itabadilika, ndivyo maisha ya Kenya kule kwingine katika mataifa yote utakuta kuna kitu kipya kitafanyika na kile kizee kitaondoka.
Ndio.
The older thing zote zitaondoka na kutaanza kufanyika vitu upya, replacement, mambo yote mazee yataondolewa na yatajiondoa.
Replacement ya mambo mazee. Yeah.
Sio mtu atafanya vile. Wao wazee wote ambao wako kwenye dimension ya 3D wataondoka.
Wataondoka.
Sasa kutawekwa kwenye dimension mpya ya 3 5D, ndio utakuta sasa kizazi kingine kitachukua hatamu za uongozi kwenye makanisa, kwenye siasa, kwenye kila aina na mipangilio yote itakuwa hivyo.
Safi. Na tumaini wanatusikiza vizuri. Ni NduraWaruinge, tunaendelea kuzungumza naye, anatuambia mambo ambayo yanakuja hii wiki, sio kesho hii, kutoka kesho bana.
Kutoka kesho, yaani already yashaanza kutoka tarehe 1 ilianza.
Kuna mambo mapya.
Kuna vitu vilianza kutendeka. Uangalie Kenya, kulikuwa na mkutano mkubwa sana hujaifanyika kule Kenya wa kidini, Rema Festival.
Oya juzi. Yeah.
Utaona kuna mambo yatakuwa yakifanyika hapa na pale. Utaona kutakuwa na mtiririko mwingi sana wa viongozi wa kisiasa kutoka mataifa ya nje wakikuja Kenya. Kutakuwa na mtiririko mkubwa wa viongozi wa kidini, dini hata za Kiislamu wakubwa wao, dini za Kihindu wakubwa wao watakuja Kenya, maana Kenya na Uingereza ndizo zinafanya determination ya ulimwengu.
Watakuja. Wanakuja Kenya. Ya ulimwengu.
Ndio kwa maana tulikuja kwenye Stonehenge, maana Stonehenge na Mount Kenya zote ni dimensions ambazo zinatumika katika kutawala, na dimension ya Stonehenge inatumia nyota, inatumia mwezi, inatumia jua.
Ulimwengu.
Na dimension ya Mount Kenya inatumia vyote vile, is the same.
Same.
Kwa hivyo ile ni natural, hii iliundwa.
Oh.
Ile ni mlima natural, lakini hii na walioleta hapa kunaenda kusemekana ya kwamba walioleta hawa ni wale walienda kule kwenye mlima Kenya.
Nacho hii itengenezwa na
Kwa hivyo wao ile kabila liko kwenye mlima Kenya ndilo hilo hilo lililofanya haya maneno.
Lilikuja hapa hivi.
Ndio unakuta mpaka nyumba ya kwao iko pale ya venye waliishi siku za zamani.
Siku za zamani sana.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho ni muhimu sana, kitu watu hawakielewi, lakini kitaeleweka, kitafafanuka na mambo yataendelea kubadilika katika mipango mbalimbali, na utaona kutakuwa na mambo mapya yanafanyika na vitu vipya vinatendeka, na jinsi ya watu walivyochukulia dini itabadilika, mafundisho ya kidini yatabadilika, na misisimuko na miinuko mbalimbali itabadilika.
Itabadilika.
Yeah.
Ajabu sana.
Asante sana. Yeah.
Ni Kizeekizende nikimhoji Apostle NduraWaruinge. Tupatane katika video ijayo, na usikose kusubscribe katika video yetu ili kwamba tuweke kibao mbele nasi tuwe mstari wa kwanza kabisa kupokea video zetu zikiwa mbichi mbichi kabisa kama nilivyosema, zikiwa bikra. Asante sana. Thank you.